Gaudiosi Tibakwetira tutamwona tena. Palipo na giza, kwamba giza la kibinadamu kutoona, unionyeshe mwangaza wa akili zangu na roho zangu kwa matumaini. Palipo na huzuni unipe furaha. Kumbe nifahamu kwamba huzuni hii ni ya mpito tu, furaha ni ya milele kwa matumaini na mema ambaye ametenda mwenzetu Gaudiosi Tibakwetira na watakatifu wengine. Ee Bwana, unijalie nitamani zaidi kuelewa kuliko kueleweka, kutuliza kuliko kutulizwa. Hata wengine nisitafute kutulizwa, lakini nami nitafute kuwapa faraja wengine, kuwatuliza hata kwa wakati wa majonzi kama haya. Kupenda kuliko kupendwa, na mimi niwapende na kuwapendeje? Kwa kuwashughulikia, kwa kuwaombea, kwa kuwahudumia jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyotupenda. Sababu ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kutoa ndipo tunapokea. Kutoa akili zetu, roho zetu, shukurani zetu za Mungu. Ni katika kutoa ndipo tunapokea. Ni katika kusamehe ndipo twapata msamaha. Yesu Bwana wetu Yesu Kristo hata msalabani anasema, tatu bamanyire tibali kumanya kyoba akora, hawaelewi wanafanya nini. Hata msalabani anasamehe. Ni katika kufa ndipo tunafufuka. Mwenyezi Mungu, asante sana, tumpigie vigelegele Mungu. Ni katika kufa ndipo tunafufuka, tunafufuka katika uzima wa milele. Kwa hiyo na sisi tufuate mifano sala hiyo ya Mtakatifu Francisco, Mtakatifu Francisco. Mwenyezi Mungu, nifanye chombo cha amani yako kwa maisha yangu na kwa lugha yangu na popote pale unaponituma. Hata kama kuna wengine ambao wanafanya kinyume, daima mimi nizingatie Mungu, nizingatie haya niliyotenda na mengine katika Mtakatifu Martina wengine. Kumbe na sisi tuwe shupavu, tuwe jasiri. Kumbe hata na katika Agano la Kale walikuwemo wengi, Yobu na wengine, Yobu ambaye hata na watoto wengine Mungu akawaita, hata nani akabaki peke yake, lakini akaendelea kuwa imara. Na wengine walipokuwa wanahubiri neno la Mungu kama hivi, wengine hawakuwajali, wengine wanayakataa nafikiri. Lakini mojawapo ambaye alikuwa Yoshua alisemaje? Akasema, lakini mimi na nyumba yangu, japokuwa wao wanafanya hivyo, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Na wewe kama Yoshua ufanye hivyo kuwasaidia jamaa zako, watoto wako, familia yako na wengine. Uwe shupavu kama Mtakatifu Francisco na watakatifu wengine. Somo zetu Mtakatifu Martin tunayeadhimisha leo. Hata kama wengine wanafanya kinyume, na wewe uwe jasiri kama huyu Yoshua. Naona anasali anasema, lakini mimi na nyumba yangu. Hata wengine kama wakifanya mengine tofauti, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Yoshua, na wewe ufanye hivyo mara kwa mara. Wenzangu wa hapa, familia hii inaweza kuwasaidia haya kama mnapaka kama sala pamoja na maelekezo mengine. Wanafamilia hii mnapokee, iwakumbushe kwamba hapa tunachokifanya hapa si kuomboleza tu, lakini ni kumshukuru Mungu na kuomba Mungu tuendelee kuwa na imani kama Yoshua, kuwa na imani kama Mtakatifu Francisco, kuwa na imani kama Mtakatifu Martin. Tunaadhimisha sikukuu siku yake leo. Sala hizo kama mnani, pole sana, lakini muwe zilete faraja katika maisha yetu. Mungu awabariki. Asanteni sana kupokea. Basi kwa imani tuendelee kumuomba Mungu tukijiunga na Mtakatifu Gaudiosi ambaye Omba apokee somo yake na Mtakatifu Martini askofu na watakatifu wengine ambao Mtakatifu Martini anaadhimisha sikukuu yake leo, na Mama Maria ambaye kwa namna ya pekee siku ya Jumamosi na katika mwezi huu wa Novemba ambamo tunakumbuka roho za wale waliotutangulia, lakini hasa.